Hapa na kutoa hizi aya za Mwenyezi Mungu na kuwalingania hawa. Hata pia sisi Mwenyezi Mungu ameanza kutuongoza, ama sivyo? Na Mwenyezi Mungu atufishe katika hali hii hii, na nyinyi mnaotusikiza pia nawaombea Mwenyezi Mungu atuweke katika msimamo huu huu wa kupenda maneno ya Mwenyezi Mungu. Ila ndugu zangu Waislamu, napenda tuambiane ukweli. Kufichana haina maana, lazima tuambiane ukweli. Unaona hii kazi ni ngumu. Sisi tunaacha majumba yetu, sijui mmenielewa. Tumeacha familia zetu, tunatoka mwezi mmoja, miezi miwili, saa nyingine hata mitatu, tunazunguka kwa ajili ya hii kazi. Tumeacha mambo mengi sana, tunafanya hii kazi, na hii kazi haiendi bila sapoti. Ndugu zangu Waislamu, lazima sapoti. Kama hii kazi si ya sapoti, ndugu zangu Waislamu, wa kwanza angekuwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtume Muhammad amepewa Qur'ani, yeye amepewa utume, yani amepewa miujiza na Mwenyezi Mungu, kila kitu amepewa. Ana uwezo kufanya miujiza, pesa zikamiminika kutoka mawinguni. Lakini kwa nini Mtume Muhammad anasaidiwa na Mama Khadija kuutangaza Uislamu? Kwa nini? Kwa sababu lile ni funzo kwamba lazima watu waelewe kwamba hii kazi ni nzito. Mtume ambaye amepewa miujiza na Mwenyezi Mungu anapewa msaada, anabustiwa na Mama Khadija, mali yake anatoa, anamwambia katangaza Uislamu. Unaona? Na ni mtume wa Mwenyezi Mungu. Je, mimi na wewe lazima tusapotiane. Ndio Allah Subhanahu wa Ta'ala kwenye Qur'an anasema, ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini, hal adullukum ala tijaratin tunjikum min adhabin alim tu'minuna billahi wa rasulih, yani maana yake ni kumwamini Mwenyezi Mungu na mtume wake, watujahiduna fi sabilillah, na kuipigania njia ya Mwenyezi Mungu, yani dini ya Mwenyezi Mungu, bi amwalikum, kwa mali zenu, wa anfusikum, na nafsi zenu, dhalikum khairun lakum in kuntum ta'lamun, hayo ni bora kwenu, basi mkijua fanyeni. Na ziko aya nyingi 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 kabisa zinazozungumzia masala haya. Sisi tunapogusia masala haya kidogo naona inakuwa ni mtihani, lakini pia muelewe kitu kimoja, ndugu zangu Waislamu, unapotoa ni wewe wajiwekea akaunti yako, huniwekei mimi shekhe, unajiwekea wewe akaunti yako. Na hizi zote mtakuja mtazikuta. Na hii kazi mnayoifanya leo, jiulizeni, jiulizeni nafsi zenu. Leo hizi maiki zinafanya, tulipata mikrofoni moja na kuna nyingine mpya, nafikiri mmeziona zile pale ni mbili. Ni watu tu wale wameona baada ya kazi yetu kufanya ni nzuri, wakapendezwa, wakatuletea, na ndio hizi tunafanyia kazi. Kwa hivyo kazi ya Mwenyezi Mungu ndivyo inavyokwenda. Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, mimi sitaki kuongea sana, nitoe aya za Maka zilizoshuka Maka, sijui zingine zimeshuka Madina. Sisi tunaomba support kutoka kwenu, na hili ni jambo ambalo lazima hii kazi bila support haiwezi kwenda, na nafikiri imeeleweka inshallah. Leo hapa kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu tunataka zifike shilingi elfu ngapi? 3,000 leo. Kwa sababu angalia jenereta hii ina nguruma, hii ni petroli inatumika hapa, nauli zetu za kwenda, mimi naishi huko Kisauni huko, shughuli ni hii, lazima tufike hapa, hakuna shughuli nyingine, lazima tufanye hii shughuli, ama sivyo jamani, hakuna kufichana. Maanake leo kutoka kule mpaka huko ni tikiti, na hii kazi lazima itangazwe, hii ni dini, lazima tutangaze. Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, sitaki kuongea sana, naomba Waislamu wangapi? 15 tu peke yake ambao wanasema kwa ajili ya Mwenyezi Mungu sisi tumeamua kuipigania dini ya Mwenyezi Mungu, tunatoa shilingi 200 mbili zetu, shilingi 200 tu, Waislamu 15 peke yake. Wa kwanza ni nani? Anasema mimi najitolea fi sabilillah. Takbir! Waislamu wa kwanza ndio huyo hapo, anasema mimi najitolea shilingi 200 yangu.
Allahu akbar. Mashaallah, mashaallah.
Tunataka Muislamu wa pili. Wa pili anatokea upande gani? 200 tu kwa ajili ya kutangaza dini ya Mwenyezi Mungu. Tumekula ngapi?
Barakallahu.
Tumekula nyingi. Sisi hatutaki nyingi, nyingi baki nazo. 200 mbili tu tufikishe Waislamu 15. Takbir. Wa pili anasema 200 zangu hizi hapa fi sabilillah.
Allah.
Wa tatu anatokea upande gani? Bado Waislamu ngapi? 13. Aya, bado Waislamu 12. Kila anasikia ya takbir. Kaka yetu anasema hiyo 100 pia nimetoa, jazakallahu khair.
Allahu akbar.
Aya. Aya, watatu, wanne, bado Waislamu 11. Bado Waislamu 11. Tumiminikeni ndugu zangu Waislamu. Waislamu bado Waislamu 11. Tumepata Waislamu 4.5. Muislamu wa tano anatokea upande gani? Takbir!
Allahu akbar.
Waislamu watano.
Bado Waislamu 10, shilingi ni 200 200, na kila anayesikia habari hii hapa tunachangisha kwa ajili ya kazi ya Mwenyezi Mungu. Mambo ni mengi, kuna jenereta, mafuta, kila kitu. Haya, ndugu yangu huyu hapa anasema kwa ujumla nimepata Waislamu 6, bado Waislamu 9. Bado Waislamu 9. Ndugu zangu Waislamu, tusichoke. Nani anayesema natoa 200 yangu itangaze kazi ya Mwenyezi Mungu? Wanaosilimu thawabu bado ni kwetu. Muislamu bado Waislamu wangapi? Waislamu 9. Wa sita anatokea upande gani? Inshallah. Mwenye 200 yake anatokea upande gani mwingine? Kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, shilingi 200 yako, au kama ni 100 pia unaruhusika kutoa. Si lazima ikuwe 200. Kwa kuwa tumetaja 200 nasema basi mimi hapa leo sing'oki, yule amesema 200 mimi nabaki. Hata kama ni 100 pia leta. Takbir. Ndugu yangu anasema 200 huyu, hii hapa. Tumepata Waislamu 7. Bado Waislamu wangapi? Katika Waislamu 15 bado Waislamu 8. Mwingine anatokea upande gani? Hata kama ni shilingi 100 leta ndugu yangu. Tufanye kazi ya Mwenyezi Mungu. Hii kazi ni ngumu ndugu zangu. Haya, mwenye shilingi 100, mwenye 50, kila anayesikia habari hii hata kama uko huko chini huko, leta hapa juu tutangaze kazi ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ujumbe huu kila mmoja unamfikia inshallah. Kwa hivyo naomba mwenye 100, mwenye 50 waweze kumiminika hapa inshallah. Naona ndugu yangu huyu anasema mimi siachwi nyuma, niko na 50 yangu hii, ningeenda kufanya kazi zangu, lakini natoa kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wa pili ndio huyo, watatu anatokea upande gani? Mwenye 100, mwenye 50. Tumiminike ndugu zangu Waislamu. Haya, ndugu yangu huyo anasema 50 yangu ndio hii, ninayo kazi lakini kwa ajili ya Allah mimi naitoa, wacha itangaze kazi ya Mwenyezi Mungu. Watatu anatokea upande gani inshallah? Kila aliyeipata habari hii, takbir. Ndugu yangu anasema 200, jazakallahu khairi, Allah akufungulie, na kila aliyetoa Mwenyezi Mungu amfungulie inshallah. Mwingine anatokea upande gani? Mwenye 200, mwenye 100 kwa ajili ya kutangaza Uislamu inshallah. Kaka yangu mwingine anakuja anasema mimi changu kidogo ama ni kikubwa ndio hiki natoa. Haya, kaka yangu huyo anatoa shilingi 100. Kaka yangu mwingine naye ndio huyo anasema 100 yangu ndio hii. Mwingine anatokea upande gani inshallah? Jazakallahu khair. Shekhe anasema na mimi natoa 100 yangu. Mwingine anatokea upande gani? Tusichoke. Hapa tunachangisha kwa ajili ya kutangaza Mwenyezi Mungu. Kuna jenereta inahitaji mafuta, kuna manauli, na sisi wenyewe tunajipanga katika safari. Safari ni kitu kigumu ndugu zangu Waislamu. Jazakallahu khair. Allah akuzidishie, akufungulie biashara yako inshallah. Mwingine ni nani? Na hata nyinyi ambao mnapita huko barabarani, tunawaombeni sadaka zenu kwa ajili ya Mwenyezi Mungu ili ziweze kutangaza kazi ya Mwenyezi Mungu inshallah. Kaka yangu naomba unichukulie hapo chini inshallah. Naomba unichukulie hapo. Mwingine ni nani anasema toa shilingi 100, shilingi 50 kwa ajili ya kutangazwa Uislamu. Uislamu bwana hauendi bila fedha bwana. Mwingine anatokea upande gani? Ametoa shilingi 200. Mwingine anatokea upande gani? Anasema mimi natoa 100 ni 50, hata kama ni 20 wewe lete. Zikipigwa 25 hiyo ni 100 tayari tumesonga mbele. Takbir. Kakaangu anasema natoa kwa ajili ya kutangaza Uislamu. Mwingine anatokea upande gani? Hata kama ni nyinyi mko huko chini, leteni huku juu tutangaze Uislamu inshallah. Mwingine anatokea upande gani? Anasema natoa shilingi 100 yangu, shilingi 200 yangu, niko na uchungu na Uislamu utangazwe. Haya, wawili watatu hao wametoa. Mwingine anatokea upande gani? Hata kama ni 50. Unajua hapa sisi tuko wengi, 50 50 50, tukishtukia hivi mara zimefika shilingi 3000. Hebu mwalimu wangu, hebu njoo zishike hizi tuziangalie zimebakia ngapi.
Nyuma yako mwalimu.
Takbir. Mwingine ametokea.
Allahu Akbar.
Nani mwingine anasema natoa 50 yangu itangaze dini ya Uislamu? Hesabu hizo alafu nipatie hesabu bado ngapi? Kaka yangu mwingine hii hapa. Haya. Hesabu niambie, mimi naendelea. Zikifika 3000 ndio nitaacha. Mpe maiki huyo wa katikati.
Yuko nayo mwalimu.
Yuko nayo. Haya. Kaka yangu, unampenda Bwana Yesu na umeniambia wewe ni Mkristo, sawa? Kwa hivyo Yesu atakachokifundisha wewe utafuata, sawa? Mpe maiki huyo kidogo. Patie maiki.
Niko nayo mwalimu.
Mwalimu,
Niko baba.
Mathayo 11:29.
Mathayo 11 29.
29 Mathayo.
11:29 mwalimu, inasema
Ehe.
jitieni nira yangu.
Yesu anasema jitieni nira yangu. Mpe maiki, mpe kwanza, tutarudi. Kaka yangu, Yesu anasema jitieni
Ya
nira yangu, sawa? Unajua nira ni nini? Sasa nira, unaona katika Biblia huko nyuma kuna maelezo yaliyoelezwa katika yale maneno magumu. Sija kwambia usome mwalimu. Nira ni miongoni mwa yale maneno magumu. Nira ni kama vile farasi. Unamjua farasi yule? Si kuna zile kamba mbili ama punda, kuna zile kamba mbili, ukivuta hivi anajua ni breki, ukivuta upande huo anajua tunakata kulia, ukienda hivi kushoto, sawa eh? Sasa zile kamba ndio zinaitwa nira. Yesu anasema jitieni nira yangu mjifunze kwangu. Yaani bimaana kwamba yeye akifundisha kitu tufuate. Kama ameenda kulia tuende kulia, kama ni kushoto tuende kushoto. Ndiyo maana yake. Rudia andiko.
Inasema jitieni nira yangu mjifunze kwangu, kwa kuwa mimi ni mpole
Jitieni nira yangu mjifunze kwangu, kwa kuwa mimi ni mpole na mpe.
na mnyenyekevu wa moyo.
Yesu anasema kwa kuwa mimi ni mpole na mnyenyekevu wa moyo, sawa? Kwa hivyo Yesu anasema tujifunze kwake, sawa? Sawa eh? Haya, wacha tuanze kujifunza kwake. Ni mafunzo gani ambayo Yesu ametufundisha sisi lazima tuyafuate? Mpe huyo.
Niko nayo maiki mwalimu,
Luka 4:16.
nimefika.
Ehe.
Inasema akaenda Nazareti,
Ehe. Tunaambiwa Yesu akaenda Nazareti, hapo alipolelewa.
hapo alipolelewa, na siku ya Sabato
Tunaambiwa na siku ya Sabato,
akaingia katika sinagogi
tunaambiwa Yesu akaingia katika sinagogi kama ndiyo ilivyokuwa mpe.
kama ilivyokuwa desturi yake.
Hapo tunaambiwa Bwana Yesu ameingia katika
sinagogi
sinagogi. Ni nini sinagogi?
kanisani, kama kuingia kanisani,
Ha? Kanisani. Sinagogi ni kanisa, eh?
mahali pa kuabudu.
Mahali pa kuabudu. Unajua mahali pa kuabudu hata mabaniani pia wana sehemu yao inaabudu, si ndio? Na sio kanisa, wale Mahinduism wale. Alafu kuna wale wanajiita Shihain tu kule China, wako na nyumba yao wanaenda kuabudu. Kuna Wakristo wana nyumba yao ya kuabudu ambao ni kanisa, sawa? Alafu kuna Waislamu pia nao wana nyumba yao wanaabudu ambayo ni nini? Ni msikiti, sawa? Kwa hivyo hapo tunaambiwa Yesu ameingia kwenye nini?
Sasa yote si
Kwenye sinagogi, sawa? Sinagogi umeniambia ni nini? Tumia maiki, tumia maiki. Yeah?
nyumba ya kuabudu.
Nyumba ya kuabudu. Haya, sawa, ni kweli, hujakosea, uko sawa kabisa. Sinagogi ni nyumba ya kuabudu, lakini nyumba hiyo jina lake ni nini? Mpe huyo. Hebu mwalimu muonyeshe aone na macho yake mwenyewe.
Niko nayo.
Nyuma ya Biblia sinagogi ni nini? Mwalimu, imefika ngapi?
25.
25. Waislamu takbir. Bado shilingi 500. Kama kuna mtu anasema 500 hiyo mimi nitaisimamia fi sabilillah, itangaze dini ya Mwenyezi Mungu, aje hapa juu aseme 500 hii iende ikatangaze dini ya Mwenyezi Mungu. Nafikiri ujumbe umefika huo. Hapa nataka 300 leo inshallah. Hebu mpatie huyo maiki. Kaka, sinagogi tumeona ni nini?
Msikiti wa Wayahudi.
Msikiti, eh? Okay, kwa hivyo Wayahudi walijenga nini?
Msikiti.
Walijenga msikiti, sawa. Kwa hivyo leo ukiona mtu anaingia kanisani utajua huyu ni mtu wa dini gani?
Kristo.
Mkristo. Asante sana. Na ukiona mtu anaingia msikitini utajua huyu ni mtu wa dini gani? Muislamu. Kati ya msikiti na kanisa, Yesu aliingia wapi?
Yesu aliingia kanisani.
Hapo kwa ile andiko tunaambia Yesu ameingia wapi? Kwa sinagogi ambayo ni nini?
Mwalimu, pole kidogo lakini kuinterrupt. Unajua wewe umebadilisha mada Kuna swali mimi bado hujanijibu.
Huyu mimi nilikuwa namfundisha tu kando. Ngoja kidogo. Subiri kidogo dakika moja. 1 minute.
Na okay, sawa.
1 minute. Kuna ujumbe mimi naufikisha kwa wapita njia. Hapa ndugu zangu Waislamu, hapa tulikuwa kuna mchango ambao unaendelea kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Na hii ni dini ya Mwenyezi Mungu inatangazwa. Hapa hii safari tukiifanya, tukienda kule tukimtangaza Mwenyezi Mungu, nyinyi ambao mnasaidia hii kazi lazima mtalipwa. Hakuna mtu ambaye atabakia bila, lazima atalipwa. Akisilimu mtu mmoja unaandikiwa thawabu. Kama wewe umechangia kisha alafu sisi tukatangaza dini, ikatokea kasilimu mtu mmoja, unalipwa thawabu zako. Hata kama umekufa, yule mtu akiwa amesilimu unalipwa thawabu zako. Kwa hivyo tunasema kwamba yoyote ambaye ujumbe huu umemfikia, hapa bado gharama shilingi 500. Tunaomba kama kuna mtu ana shilingi 200 yake au shilingi 100 aje achangie dini ya Mwenyezi Mungu. Wa kwanza anatokea upande gani? Hapa tunataka zitimie shilingi 500 inshallah. Wa kwanza anatokea upande gani? Anayesema mimi natoa shilingi 500 yangu au shilingi 100 au shilingi 200 inshallah. Wa kwanza anatokea upande gani? Wa kwanza anayetufungulia mlango atoe pesa kwa ajili ya kutangaza dini ya Mwenyezi Mungu, iwe ni 100, iwe ni 50, kila ambaye ujumbe huu umemfikia utapata thawabu yako. Mwenyezi Mungu atakufungulia kila lililo lako kwa ajili ya kazi ya Mwenyezi Mungu. Inshallah. Naona wa kwanza ndio huyo ameleta shilingi yake 50. Ni ngapi? 100 inshallah. Haya, mwingine anatokea upande gani? Alete shilingi 100 kwa ajili ya kumtangaza Mwenyezi Mungu inshallah. Wa pili anatokea upande gani? Kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Hata nyinyi mnaopita chini hapa kuna tangazo, na kila aliyetamka la ilaha illa Allah Muhammad Rasulullah, huu ujumbe lazima kama umeusikia aweze kuchangia suala hili inshallah. Bado shilingi 400. Mwingine anatokea upande gani? Mwenye 100, mwenye shilingi 200 yake atoe kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Mwingine anatokea upande gani inshallah? Bado shilingi 400 Waislamu. 400 ni pesa kidogo sana inshallah. Nani anayesema anatoa shilingi 100 au shilingi 50 kwa ajili ya kusukuma kazi ya Mwenyezi Mungu? Anatokea upande gani inshallah? Kila Muislamu anatokea upande gani? Inshallah anatokea upande gani? Mwenye shilingi 100, mwenye shilingi 50, mwenye 200, mwenye 500, sijui ni ngapi, ili tutangaze kazi ya Mwenyezi Mungu inshallah. Anatokea upande gani inshallah? Anatufungulia mlango huu, mwenye shilingi 100, mwenye shilingi 50, mwenye 200, asema mimi wacha nitoe hii iende katangaze kazi ya Mwenyezi Mungu. Anatokea upande gani? Waislamu bado shilingi 400. Shilingi 400 ni pesa kidogo. Tumekula ngapi? Tumeacha ngapi ndugu zangu Waislamu? Shilingi 400 ni pesa kidogo sana kwa ajili ya kutangaza kazi ya Mwenyezi Mungu inshallah. Nafikiri ujumbe umefikia. Wa kwanza anatokea upande gani? Wa pili anatokea upande gani inshallah?
Faman ya'mal mithqala dharratin khairan yara wa man ya'mal mithqala dharratin
Qala dharratin khairan yara sharran yara. Kwa hivyo hapa tunazungumzia kwamba kila aliye na shilingi 50 au shilingi 100 achangie kwa ajili ya kazi ya Mwenyezi Mungu, kazi ya la ilaha illa Allah Muhammad Rasulullah.
kwa ajili yako.
Safari ni ngumu ndugu zangu Waislamu. Sisi nakumbuka kuna wakati tuliondoka hapo, acheni niwaelezee kisa. Mimi nawaelezea kisa. Kwa nini tunang'ang'ana mpaka safari itimie? Kama kuna mtu anakujua sehemu inaitwa Waldena. Waldena mbali kabisa, unapita Chifiri, Chifiri ni mbele huko. Kuna sehemu wanaita Wayuduka, Wayuboro, alafu kuna Daba, alafu kuna ukitoka Daba alafu unaingia Waldena. Mbali sana huko. Huko huko ndani huko kuna Somali, Somali huko mbele kabisa huko. Tulienda maeneo hayo ndugu zangu Waislamu. Safari tuliyotumia kule ilikuwa ni pikipiki. Tumetoka kutokea huko sehemu za Tana River huko tumepiga mpaka huko ni pikipiki. Kwa hivyo ndio maana sisi tunapozungumzia kwamba lazima tunapotisha mchango ndugu zangu Waislamu tupate support. Hapa kuna mchango unaoendelea, kumebakia shilingi 400. Kila ambaye ni Muislamu ametamka la ilaha illa Allah Muhammad Rasulullah, tunaomba aje achangie, kama ni 100, kama ni 50, kama ni shilingi 200, aseme 200 yangu hii itangaze kazi ya Mwenyezi Mungu, ifikishe Uislamu inshallah. Nafikiri imeeleweka inshallah. Shekhe, naona utakuja utamalizia, utaweka na dua kabisa inshallah. Kwa hivyo kila ambaye amepata ujumbe huu,
Mwalimu Bwana Ayubu anauliza, anasema hili swali langu mbona halijajibiwa, lakini sasa mimi nina shida, nashindwa.
naam, ndio,
Kwa sababu Bwana Ayubu yeye amekaa hapa akitaka kutabiriwa utabiri wa Nabii Muhammad katika Biblia. Utabiri bado unaendelea katikati, amezua swali lingine. Halijaisha ile swali, akazua swali lingine. Huu utabiri atupata wapi? Ambapo angelinyamaza Bwana Ayubu mpaka ule utabiri ukaisha, yale maswali yake akaweka kando, ndio tukaendelea.
Aha.
Lakini sasa Bwana Ayubu amejaza maswali katikati mpaka sasa hakujua, kwa sababu hakutabiriwa na lile swali lake pia nalo hakupata jawabu na muda umeisha. Sijui atasaidiwa vipi Bwana Ayubu.
Kabisa. Sasa naam, sasa ngoja kidogo.
Mwalimu kidogo.
Ngoja kidogo. Nafikiri ujumbe umefika. Kila mtu ambaye kwamba amepata ujumbe huu atakuja atamuona mwalimu. Hapa kuna mchango unaendelea bado shilingi 400 kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Kama ni 50 au kama una 100, njoo uchangie kazi ya Mwenyezi Mungu ili dini iweze kutangazwa. Alafu ustadhi njoo umalizie, utamaliza na dua kabisa inshallah Sheikh Abubakar. Nataka umalizie wewe. Yeye ndiye amesababisha kwa sababu anauliza maswali mengi, akiulizwa ili anazua lengine. Kwa hivyo mwalimu wangu inshallah utawaambia hapo kumebakia kima cha ngapi? Nafikiri bado 400 inshallah.
Naam. Shukran. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulillah. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Naam, mzee.
Naam mwalimu.
Tatizo lako liko wapi mzee wangu?
Tatizo langu mwalimu ni kwamba yule mwalimu ambaye ametoka hapo ndani nimempa swali, lakini kadri anavyoendelea kunijibu hilo swali, yale maandishi anayonipa pia hapo ndani yale maandishi yako na shaka.
Ndio. Ndio.
Sasa ndio naona anasema kwamba kadri anavyoendelea kunipa jibu kuhusu ule utabiri, mimi nina maswali mengine pale ndani.
Ndio.
Ndio lakini ile kitu tulikuwa tunapishana naye kuhusu ama tulikuwa tuna utata kidogo, ilikuwa si hata hilo swali langu. Hii kitu tulikuwa tuko na utata ni kuhusu Roho Mtakatifu, ambayo haikuwa swali langu, lakini yeye akawa ananithibitishia kuhusu Roho Mtakatifu kwa vile ndiye malaika Jibril.
Ndio. Ndio.
Na mimi katika Ukristo najua Roho Mtakatifu ni nini, na hata wakati alikuwa anaendelea kufundisha, nami nikatafuta upande wangu katika Biblia nikapata yule Roho Mtakatifu upande wa Biblia anaingia vipi, ambaye alitamkwa na huyo Yesu.
Okay. Okay. Okay.
Sasa ndio nilikuwa nataka nisome aone kwamba sikatai tu ile maandiko ambayo ananiambia, lakini Roho Mtakatifu yuko ambaye alitabiriwa na huyo Yesu na alikuja. Sasa ilikuwa si swali langu. Swali langu ni hili mwalimu, labda kama utataka wewe pia kuingia kwa huyo Roho Mtakatifu, lakini si kwa Roho Mtakatifu.
Mimi sina shida. Yaani kokote ukiniambia tunakwenda tu.
Sasa basi, kama tutakwenda kwanza, basi nataka msomaji asome kwanza ule upande wa Roho Mtakatifu kwa Biblia, ijulikane Roho Mtakatifu ni yupi.
Okay. Hai, mpatie asome.
Anisomee Matendo ya Mitume 2-4.
Aya, soma baba. Msomee hiyo andiko. Huyu toka Roho Mtakatifu ni nani? Fanya haraka, masaa yamekwenda. Magharibi ndio hiyo.
Matendo ya Mitume 2 mpaka 4 mwalimu, sawa sawa.
2 mpaka 4. 2:4 ama 2 mpaka 4. Hebu ngapi? Kuanzia 2.
Asema 2 mpaka 4. 1 mpaka 4. Matendo ya Mitume 2:1 mpaka 4.
Oh, 1 mpaka 4, 2 1 mpaka 4. Ah, soma.
Imefika mwalimu,
Matendo ya Mitume 2:1.
inasema mwalimu, hata ilipotimia siku ya Pentekoste, walikuwako wote mahala pamoja.
Ndio. Ndio. Ndio.
Kukaja ghafula toka mbinguni uvumi kama uvumi wa upepo wa nguvu ukienda kasi, ukaijaza nyumba yote waliokuwa wameketi.
Ndio. Ndio. Sawa.
Ukawatokea ndimi zilizogawanyikana kama ndimi za moto uliowakalia kila mmoja wao. Wote wakajazwa Roho Mtakatifu, wakaanza kusema kwa lugha nyingine kama Roho alivyowajalia kutamka.
Nimemaliza mwalimu.
Milima haikutani kweli.
Ndio maana yake.
Haya. Best yangu kutoka Nairobi.
Eh bwana.
Haya, hebu rudia kidogo.
Sawa sawa mwalimu, nitaenda kama vile vile generator.
Naam.
Hata ilipotimia siku ya Pentekosto, walikuwako wote mahala pamoja.
Ndio. Ndio.
Ukaja ghafula toka mbinguni uvumi kama uvumi wa upepo wa nguvu ukienda kasi, ukaijaza nyumba yote waliokuwa wameketi.
Ndio. Ndio. Sawa.
Ukawatokea ndimi zilizogawanyikana kama ndimi za moto uliowakalia kila mmoja wao.
Ndio. Ndio.
Wote wakajazwa Roho Mtakatifu, wakaanza kusema kwa lugha nyingine kama Roho alivyowajalia kutamka.
Ndio. Mpatie. Haya, mpatie. Ndio nini?
Sasa mwalimu, wakati mwalimu aliyekuwa hapa alikuwa anazungumzia Roho Mtakatifu, mimi nikimwambia tukisonga mbele utampata Roho Mtakatifu. Sasa yule Roho Mtakatifu katika Biblia ambaye alikuwa anazungumziwa ndio huyu akampokea sasa wanafunzi wake
Alitokea hapo kama nani vile?
kama ndimi zikiwa zimegawanyika.
Kama ndimi.
Ndio
Hakutokea kama kiumbe mtu.
kama vile Yesu pia akibatizwa alikuja kama njiwa, hao wanafunzi wake nao zikaja kama ndimi, ndimi za moto.
Oh. Okay. Lakini hakutokea kama mtu.
Ndio, si kama mtu.
Sio kama mtu eh?
Kama mtu inapatikana katika Qur'ani mwalimu, si katika Biblia.
Oh. Kwa hiyo kama mtu ni katika Qur'ani, lakini katika Biblia ni ndimi tu inazungumza.
Ndio mwalimu,
Ndimi ilikujaje? Ndimi imekuja ndimi tu ama ndio imekuja kwa mfano wa kiumbe? Maanake lazima ndimi iko kwenye kiumbe ndio ifanye kazi.
labda asome tena usikize vile kuja.
Haya, mpatie asome, mpatie asome. Soma baba. Hiyo mimi nataka hiyo ndimi iko kwenye nani ndio inazungumza.
Ninarudia tena mwalimu, hata ilipotimia siku ya Pentekoste.
Unaanza juu hapana, mimi sitaki.
Sawa sawa mwalimu, ninaanzia pale pale, asema kukaja ghafula toka mbinguni, kukaja ghafula toka mbinguni uvumi kama uvumi wa upepo wa nguvu ukienda kasi, ukaijaza nyumba yote waliokuwa wameketi.
Mimi nataka hapo. Ndio. Uvumi safi. Ndio. Ndio.
Ukawatokea ndimi zilizogawanyikana,
Kukatokea nini?
ndimi zilizogawanyikana kama ndimi za moto iliyowakalia kila mmoja wao.
Zilizo endelea. Ndio. Ndio.
Wote wakajazwa Roho Mtakatifu.
Mpatie.
Ni uko nayo mwalimu?
Baada ya kutokea ndimi ndio wakajazwa nini?
Roho Mtakatifu.
Kuna ndimi na nini?
Rudia.
Kuna ndimi hapo zilizowatokea watu na nini?
Na Roho Mtakatifu
Kwa hiyo Roho Takatifu na nini?
na ndimi
Vitu ngapi hivyo?
miwili.
Kwa hiyo ndimi sio nani?
Ndimi ilikuwa ni kama ishara sasa, sio Roho Mtakatifu mwenyewe.
Lakini sio nani? Lete Roho Mtakatifu, atafuta andiko ingine, hiyo sio.
Hiyo andiko inamalizia kwamba wakajazwa Roho Mtakatifu.
Sawa, ina maana ndimi zikawatokea kisha wakajazwa wao Roho nini?
Roho Mtakatifu.
Kwa hiyo baada ya ndimi ikatokea nini?
Roho Mtakatifu.
Mimi nataka Roho Mtakatifu, mtu ama kiumbe? Lete andiko.
Mtu ama kiumbe, nimekuambia kiumbe, wewe ile nini ishara ambayo inakuja na mtu iko katika Qur'an. Katika Biblia
Kwa mfano mwalimu alikutolea andiko, Yesu akaongozwa na Roho wa Mungu, sawa?
ndio. Ndio. Ndio.
Ila Roho wa Mungu huyo anamuongoza Yesu hakuonekana, sawa?
Ndio.
Safi kabisa, umenielewa vizuri?
Nakupata.
Wakati Yesu anapokwenda aliongozwa na Roho wa nani?
Roho Mtakatifu.
Mwalimu akakwambia huyu Roho Mtakatifu alikuwa anamuongoza Yesu lakini hakuonekana, sawa?
Ndio.
Safi. Hapa katika andiko uliotoa kuna wabwana ambao kwamba wako katika sehemu alafu wakajiwa na ndimi. Kwanza kukatokea tokea jambo hapo kwanza. Baada ya kutokea jambo ndimi zikajaa, sawa?
Ndio. Ndio.
Baada ya kujaa akatokea nani?
Roho Mtakatifu.
Roho Mtakatifu alitokea kama nini?
Kama ndimi za moto.
Rudia andiko. Ndimi na Roho Mtakatifu ni vitu mbili tofauti hapo. Rudia andiko.
Anaelewa mwalimu, ni vile tu kutaka kujitia mkazo.
Hapa ndiye amefika.
Haya, inaendelea kusema tena, kukaja ghafula toka mbinguni uvumi kama uvumi wa upepo wa nguvu ukienda kasi, ukaijaza nyumba yote waliokuwa wameketi.
Twende baba. Safi. Ndiyo. Sawa.
Ukawatokea ndimi
Kukawatokea ndimi zilionekana, zilitoka kaka.
zilizogawanyikana
Angalia, ndimi zilitoka zikaonekana zimegawanyika gawanyika ndimi hizi. Sasa wewe uniambie, hizi ndimi zilizotokea zilitoka katika midomo yao ama katika kiumbe gani? Utaniambia. Maliza.
Za moto
Kama ndimi za moto.
uliowakalia kila mmoja wao,
Angalia ndimi hizo kama ndimi za moto uliowakalia wao, kila mmoja wao. Endelea.
wote wakajazwa Roho Mtakatifu.
Wote mpatie. Wote wakajazwa nini?
Roho Mtakatifu.
Kwanza ilitangulia nini?
Ndimi.
Ndimi, sawa? Alafu
Kwanza kabisa hata si ndimi imetangulia. Amesoma kulitokea sauti kama upepo mkali, sio? Hata hii imeanza hiyo basi. Si ndimi tu.
Sawa, sikatai. Sasa kakangu, tusiende mbali, unajua muda umeisha.
Ndio.
Wewe unamjua Roho Mtakatifu kama nani?
Roho Mtakatifu. Nilikuwa nimeelezea nikasema kwamba Roho Mtakatifu ndiye aliyekuja kukaa kwa nafasi ya Yesu baada ya kuwa Yesu ameondoka.
Oh.
Afanye kazi ya Yesu.
Hebu rudia ile andiko 16 ngapi? 6. Yohana 16:7. Rudia hiyo. Nataka nikuonyeshe huyo Roho Mtakatifu ni mtu. Wewe hujajua kama ni mtu eh? Nataka umjue sasa ni mtu leo. Soma baba.
16 kitabu ni cha Yohana.
Fanya haraka kijana. Ile mwalimu aliyoitoa alikuwa anakueleza vizuri lakini hukumuelewa. Sasa utaelewa kaka, utaelewa. Soma baba.
Sawa sawa.
Inasemaje?
16 6
16:7, 16:7, 16:7.
16:7 inasema mwalimu, lakini mimi nawaambia iliyo kweli,
Fanya haraka kijana. Yesu anasema lakini mimi nawaambia yaliyo kweli kabisa.
yawafaa ninyi mimi niondoke, kwa maana mimi nisipoondoka huyo msaidizi hatakuja kwenu.
Inafaa mimi niondoke zangu. Kwa maana mimi nisipoondoka, huyo msaidizi, tunaanzia hapo, huyo msaidizi hatokuja kwenu, mpatie.
Yuko nayo.
Kwa hiyo ina maana kuna kiumbe atakuja, sawa?
Ndio.
Sawa.
Endelea.
Na kiumbe kama atakuja, ina maana huyo ana dalili ya kuonekana ama sio kuonekana?
Kuonekana.
Kuonekana. Mpatie sasa.